William Ruto anataka kuua nani? Babu Owino through Robert Alai, mtu mwenye hata hana sura mzuri. Ati sasa ndio amechukua ukunzi yenye alikuwa anaweka kwa ODM, ndio anataka kuletea Mheshimiwa William Ruto, my father in law. Kama mahali utafika kutaka kuchafulia my father in law jina, Robert Alai, mimi I will deal with you. Sana wa Kenya, kwa majina Ronald Wanjala. Mimi ndio yule kijana natafuta Shalini. Na Shalini ameniambia ako tayari. Ni siku tu ndo tunatafuta siku ya wedding. Mimi nimeona huyu kijana anaitwa Robert Alai anataka kufix my father in law, whereby all Kenyans wanajua ya kwamba mimi am not supporting William Samoei Ruto, but siasa haina uadui. Mimi William Samoei Ruto namrespect kama my father in law, na Robert Alai anataka kukonganisha Wakenya na Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu sahii Wakenya wanasema William Ruto ndiye anatumia Alai kumaliza nani? Babu Owino. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Robert Alai, mambo ni mawili. Is either ukuwe blogger wa Mheshimiwa Rais ama ufanye kazi ya MCA. Pale Kileleshwa, watu wa Kileleshwa wenye walikuchagua wanataka ufanyie kazi. Si mambo ya kutangatanga huku ati wewe ndio unataka kuwa blogger, wewe ndio unataka kuwa MCA, mara unataka kuwa mbunge na kazi ya nyumba yewe mwenyewe nimekushinda. Robert Alai, wachana na kuweka makunzi, ile ukunzi ulikuwa nayo ODM unataka kuleta kwa my father in law. Haki ya Mungu, Robert Alai, tutakukimbiza mbio. Sisi tunajua Mheshimiwa William Ruto kisiasa anaenda nyumbani. Mimi I'm not supporting him at all at all, but he's my father in law. We need to respect him. Na kama huta respect Mheshimiwa William Ruto, mpaka umefanya kila mahali natembea, your father in law amefanya hivi, ndiye anatumana kwa watu wafanye waumize Babu Owino. Mimi nataka kuambia Robert Alai, rika yako ya kucheza nayo ni mimi, sio hata Babu Owino, si mheshimiwa, yani viongozi wote, wewe rika yako ya kucheza nayo ni mimi, na nilikwambia jana na bado narudia leo. Wewe mwenyewe sura yako kama makende ya punda, unataka kutokananisha Wakenya na my father in law. Mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba 2027, licha ya kwamba Mheshimiwa William Ruto anaenda nyumbani, tusikubali hizi vinyangarika zenye zimetoka ODM kinaitwa Robert Alai, mtu mwenye hana mbele wala nyuma, kutaka kukosanisha William Ruto na Wakenya. Tafadhali Robert Alai, ile ugunzi ulikuwa nayo ODM, kaa nayo ODM. Na mimi nataka kuambia rais, hii ODM unaona hii ODM unaona tu hii ODM, wakati walisika baba Raila Amolo Odinga na bendera ya chama ya ODM, ndio walikuwa nasika ODM na mkujua. How can you bury somebody na bendera ya chama alafu na expect hiyo chama ita survive? Hii chama haiwezi survive. Mheshimiwa William Ruto, mimi I just want to advise you as your son in law. Mimi as your son in law, I just want to advise you. Chama ya ODM sahi imebaki ni chama ya magoons. Hii chama haitakupeleka mahali. Wachana na hii chama ya ODM, Rais William Ruto. Hii chama ndio itafanya uende nyumbani mapema kuliko venye tulikuwa tuna expect. Unajua tulikuwa tuna expect uende saa 10, lakini ODM itafanya uende saa 4. So Mheshimiwa Rais, wachana na hii chama ya ODM. Na mimi nakwambia kama kijana, kama as your son in law, na wewe as my father in law, you need to listen to me. Mimi nataka toka hapa, nataka nipigie Shalini. Nitamwambia ya kwamba mimi nimetuma ujumbe kwa mheshimiwa, kwa my father in law. Sa kama wewe huwezi sikiza, na tunataka nitumie Shalini, sababu unajua Shalini ni mpenzi wangu na Shalini very soon tunakuwa pamoja very soon. Na mimi kitu nasema, Shalini, nilikupea namba yangu ukanipigia na niko ready, mambo yote umeniambia niko tayari, lakini ambia my father in law achana hii chama ya makunzi.
Hii chama ya makundi si ndio? Sasa hiyo kila mahali unakanyaga. William Ruto anataka kuua nani? Babu Owino. Through Robert Alai. Mtu mwenye hata hana sura mzuri. Hadi sasa ndio amechukua ukunzi yenye alikuwa anaweka kwa ODM, ndio anataka kuletea Mheshimiwa William Ruto, my father in law. Kama mahali utafika kutaka kuchafulia my father in law jina, Robert Alai, mimi I will deal with you perpendicularly. I will deal with you. Na mimi nataka kuadvise kijana mdogo Babu Owino. Unajua Babu Owino hana mwili lakini ako na akili. So hii jambazi ingine naona iko na mwili inafikiria inaweza tisha kila mtu. Alai Robert, MCA wa Kileleshwa, mtu mwenye anakaa kama punda. Mimi nataka kuambia hivi, unaweza kuwa na mwili mkubwa, lakini ikifika mambo ya kukudiscipline, tutakudiscipline vizuri sana. So koma babu, venye unaona venye matako yako ukitembea hivi na achananga hivi, koma babu, matako yako venye unatembea moja iko hivi ingine iko hii, ukitembea hivyo ndo tunataka ukome Babu Owino, kwa sababu ni mbunge wetu hapa Embakasi East. Na ukiendelea hivyo Robert Alai, tutaandamana mpaka mahali unaishi. Juu tumesikia my father in law amekupea hapa nyumba hapa Mukuru kwa Njenga hii ya affordable housing. Au kuwa na nyumba. Kazi yako ni kutangatanga na wanawake hapa na yani mimi nashindwa na Robert Alai. Unaenda na wanawake na kazi ufanye. Alafu wakisha kukuanika bibi yako anakuliwa na watu wa pikipiki, unaanza kuleta shida. Unaleta shida ya nini? Hiyo ni kazi yenye hujui. Kama hujui hujui. Niite kwako siku mbili nikusaidie. Na mimi ile kazi unaweza fanya. Mkombere kuwa hapo, njuku, chai ya maziwa mzuri, kazi yako nitakufanyia. Wewe kazi yako ni kuleta chakula. Usikuje ati wewe pia unataka kulala kwa hiyo bedroom. Wewe unalala sitting room, mimi nilale bedroom. Mimi nitakusaidia, hiyo nyumba itakuwa sawa. Juu uko na ujinga mingi sana Robert Alai. Mimi nafikirianga mtu ukisimama mahali kuna matajiri, upite kiti ya mahali kuna watajiri, utakuwa na akili kama ya wale matajiri wako pale. Kumbe unakuwa kama unakaa kama samaki sijui ya kutoka wapi. Bwana Robert Alai, lazima uje, kama huwezi respect, we will force you to respect yourself and you must respect other leaders like my father-in-law. Mheshimiwa William Ruto. Huyu Robert Alai ndiye atakumalizia kura. Huyu Robert Alai huyu. Hii ni jambazi, si mtu kawaida. Huyu Robert Alai ni jambazi. Namaliza nikisema hivi, chama ya ODM. Leo nimeona yule mnasemanga youth leader, yule mzee wa 98 years amesema ukikuza Sifuna, Sifuna ni mtoto yake na hawezi kubali Sifuna akuzwe.